Mkono umenituma hapa Emurua Dikirr.
Ndio.
Nikafika hapa, watu wa 12,000 wamefika hapa
Ndio.
na wanakusikia, nimeweka loudspeaker.
Emurua
Mnasemaje Emurua Dikirr? Mnasemaje? Nyinyi ni watu wa one term. Haya, sasa nataka His Excellency azungumze na nyinyi. Go ahead, Your Excellency.
Emurua Dikirr hoye! Chamgei. Emurua Dikirr yomune. Hiyo ni watu ya marehemu Mheshimiwa Johana Ng'eno. Mimi nasalimia nyinyi nikiwa hapa nchi ya Uingereza, pahali inaitwa London, pahali ya wazungu. Mimi nasikia mumekutana kusherehekea ushindi mkubwa wa Vincent Rotich. Mimi nataka niseme pongezi, pongezi, pongezi watu wa Emurua. Nyinyi ni wamama kamili, nyinyi ni wanaume kamili. Huo ushindi wa kura karibu 11,000 ulikuwa ushindi mkubwa, pongezi. Mimi nataka niseme heko. Nataka kumpongeza Vincent Rotich, kijana wangu. Nataka kupongeza Senator Cheruiyot. Nataka kumpongeza wale wote walimfanyia kampeni, hasa nawatolea kofia wakina mama wale walikuwa na kampeni ya Vincent Rotich. Mimi nataka niambie nyinyi mlipata ushindi mkubwa, hata isipokuwa ni pesa ilitumika zaidi kuhonga wapiga kura katika wodi ya Magodo na Ilkring. William Ruto alituma pesa kuhonga Wakipsigis wapigie UDA kura. Hiyo ni dhihirisho kamili ya kwamba siasa yake imefika mwisho. Kama William Ruto anahonga Wakalenjin wapigie UDA kura, mambo yake imefika mwisho. Mimi nataka musione kama mlipoteza, nataka mjue mlishinda vikali sana. Mimi nataka muanze kampeni ya Vincent Rotich ya mwaka ujao ya 2027. Huyo ndio atakuwa mshindi mkubwa wa uchaguzi mkuu, na mjue ya kwamba uchaguzi mkuu huwezi honga watu. William Ruto atakuwa na matatizo Jamhuri ya Kenya, hawezi pata nafasi ya kutuma pesa ya kuhonga watu. Wale wote watu 11,000 walikataa kuchukua hongo ya William Ruto, nataka niseme pongezi. Nyinyi ni wazalendo kamili wa Kipsigis kamili. Mlikataa kuuza haki yenu na kuuza mtoto wenu. Nataka nipe pongezi, mimi nawatolea kofia. Mlisema hamwezi muuza mtoto wenu, hamwezi uza haki yenu. Mimi nawatambua, nawatolea kofia. Mimi nataka niseme nyinyi ni marafiki wangu, na mimi nataka Wakalenjin tujipange serikali ijayo. Msikubali kuachwa nje, na mimi ndio nitakuwa daraja yenu ya Wakipsigis na upinzani ndio mkuwe ndani ya serikali. Nyinyi ni wazalendo na ni lazima mkuwe ndani ya serikali ijayo. Sisi hatuna shida na Wakipsigis na Wakalenjin hata kidogo. Shida yetu ni mtu mmoja na Wakalenjin wasibebeshwe makosa yake. Wakalenjin waungwana ni watu ya kuheshimika sana katika taifa la Kenya, na tunataka mjue ya kwamba Wakenya wanapenda nyinyi na hakuna mtu anaweza laumu nyinyi kwa makosa ya William Ruto. Makosa yake ni ya mtu binafsi, siyo ya jamii. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti. Nikirudi pia munipangie mkutano nikuje niseme asanti.
Nataka kufika hapo mimi mwenyewe niseme asanti. Na mimi nataka tuanze kupanga siasa ya mwaka ujao. Lazima Wakipsigis watakuwa ndani ya serikali ijayo. Siwezi kubali mbaki nje. Mumeumia ya kutosha huko Dikirr, hakuna barabara, hakuna maji ya
Hello?
Network. Network.